Baba, imagine nasikia Chebukati ametuacha.
Tumesema alhamdulillah.
Kwa nini unaongea hivyo? Kwani alikuwa amekukosea sana?
Chebukati ashtakiwe. Exactly.
Na sijui kama Wakenya wanakumbuka huyu comrade.
Alikuwa amesimamia election. Election.
Kwa bahati mbaya alituacha juzi, tunasema pole sisi kama Wakenya.
Kiongozi mbaya ndiye ilifanya hata Mungu akamchukua.
Ni sawa, lakini kwa sahii tunasimama na familia yake kwa maombi.
But me, I cannot mourn Chebukati.
What? What did you say?
I cannot mourn him.
No, you should not talk like that. Hiyo sio picha poa kusema ukweli.
Just allow me, that is me. And that is my conscience. I cannot mourn him.
Hata kama ni hivyo, unafaa kuchukua hata dakika moja utume pole kwa familia yake.
Hata uniwekee gani kwa kichwa, I cannot mourn him.
Hiyo yako mi naona ni kama imekuwa personal sana. Cause sioni sababu unafurahia msiba ya mwenzako instead ya kusimama na yeye.
Unataka uniambie, unataka mimi ni mourn Chebukati? Yaani maisha ya Chebukati ni muhimu.
Maisha ya kila mtu ni muhimu na kila mtu anafaa kujua hiyo.
Commissioners wengine wanamtafuta hawampati. Amejifungia kwa choo.
Anyway, mimi kivyangu nasema tu rest in peace cause amekuwa public worker for a very long time.
I cannot say rest in peace.
Guy, anyway.
If I've said that, I'm wrong.
Mungu atusaidie jamani.
Hata kama huwezi sema, then let him rest in peace cause ishafanyika.
He should not rest in peace. He must not rest in peace.
Anyway, sijasikia siku ya mazishi. Anyone with the information please?
Ni kesho.
Lazima tutafika, at least tumpatie kwa heri na tusimame na familia wasijione wakiwa wametengwa.
Mtu ya Seventh Day hapana jaribu.
Wachana na hiyo mambo yako hapo, tunasimama na mmoja wetu na haufai kuleta ndani mambo ya kidini.
Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Kwani mtu wa Seventh Day akienda hiyo matanga nini itamfanyikia?
Ataanguka chini.
Na kwanza we ni mtu wa kanisa gani ndio tujue tuna address nani?
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist.
Na si nimesikia kwa sababu walikuwa wanajulikana Kenya mzima, kutakuwa na wageni wengi sana ambao watahudhuria hiyo shughuli.
Karibu kanisa 100 na kitu.
Sasa hatuoli mazishi ya Chebukati ni very soon. Na kama kawaida, si unajua sisi hatukosangi disco matanga. Hiyo nayo ni facts. Sasa sijui nyinyi mnataka nini ndio msiboeke huko.
Sisi tunataka rumba ile inalia polepole.
Walai mi sidhani kama rumba ita make it to playlist cause itapelekana aje na masaa ya hype.
Ameshika mtoto amechapa tight yake ya kubana, amekufalia bwana na kiatu chake cha high heel amesonga karibu.
Guy, Atwoli, mi I thought hii tabia ni ya vijana, sio ya wazee kama wewe.
Wewe unasema nini?
Walai watu wa hiyo miaka yako hawafai kubehave hivyo. Imagine ni lack of respect.
Ulisikia wapi?
But sasa kitu imetushtua ni kuona Wakenya wengine wakisema hadharani ati hawawezi mourn kifo cha huyu jamaa.
Mimi kama ni kumourn, nimemourn ya kutosha.
Imetosha aje? Kwani we ulianza mapema? Unajua kuna venye hatukuelewi hapa.
Kumourn yangu ya kwanza nilianza 2017 kwa serikali ya Uhuru.
Wakenya si mko na mambo haki, itakuwaje mnafanya mtu ana trend after ameaga?
Tunasema asante sana na tuko na furaha kubwa.
Guy. Yaani watu instead ya kuomboleza mnataka kuweka sherehe ya kukata na shoka.
Hata ingekuwa holiday ya leo.
Jesus, my God.
Mimi hata nimebaki speechless. Sijui kama mnajua ni dhambi kuchekelea msiba wa mwenzako.
Hata Mungu mwenyewe anajua hii mzee ni mbaya, wacha nimchukue.
Lakini sasa naona watu wameanza kufikiria at least hapo kuna sense.
Wakenya tunajiuliza, Kivuitu baada ya kutangaza uchaguzi alikaa siku ngapi?
Imagine sisi hatujui hesabu. Hata huko shuleni ilikuwa imetuweka nje.
I think 2 years 7 months na 23 days.
Yaani mko hadi na figures, kwani Wakenya mko mbele aje?
Chebukati baada ya kutangaza uchaguzi amekaa masiku ngapi? 2 years 7 months 22 days. Kwa nini?
Hapo sisi hatuwezi tukakujibu. Labda ukawaulize wenyewe ndio wanaweza kuwa wanajua sababu ni kwa nini hawakaangi sana after election.
Na hata mwenye nakuja nyuma ya Chebukati pia.
Chai.
Wewe pia chunga.
Omosh, usijaribu kuongea hivyo na venye nishafanya application ya kufill your position for the next 10 years.
Ukijua uko na tamaa, Usiapply hiyo kazi.
Kwani ni information gani hiyo mko nayo yenye hamtaki kutuchanua pia sisi tukae chonjo?
You'll be very lucky to see the next election.
Hii yenyu sasa naona imegeuka vitisho. Mi lazima nitajaribu nijionee mwenyewe.
The Kenyan people shall be there to witness your downfall.
How do you talk to me like that? Kwani mnataka niishi jobless maisha yangu yote?
Angalia IEBC wote wasafanyika hapa Kenya. Mgani ako normal? Mwenye anaweza drive na maisha yake ni mzuri hata moja?
Sasa mkianza kuongea hivyo mnaniweka uoga. Imagine hii vitisho yote nitavumilia aje for sure.
We kama hutaki soga nyuma, soga soga pale. Sisi tuna kiu.
Kiu ya kupata kazi hata mimi niko nayo, lakini hii vitisho na maombi ya Wakenya inaleta mambo inakuwa ngumu kabisa.
Watu wanakufa na uko supposed kwenda kuwaokoa.
Wewe unataka nani ahatarisha maisha yake ati anaenda kuokoa watu?
Ni sisi.
Wewe na nani kwanza? Hebu nitoe hapo, mimi sitaki kuhatarisha maisha, heri nikae jobless. Sasa tukitoka hapo, kuna hii rumors about AU election, na mimi nimesema lazima nitafuatilia kuanzia hapo nielewe vizuri.
Chunga leni yako.
Mimi sijakutaja mahali, we shughulika na maneno yako ya bunge. Hii ya AU hautawezana nayo.
Raila alishindwa na mtu wa Djibouti.
Hiyo taarifa imetuuma sana cause hadi wa leo hatujaelewa ni nini ilipelekea baba kupoteza hiyo uchaguzi mapema hivyo na vile tulikuwa tumejipanga.
Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine.
Ala, na ndio sahii wamejaa na rumors ati wanaenda kutengeneza nafasi ya prime minister apewe Raila.
Hii siasa kidogo kidogo watu waache.
Mi nakwambia before 2027 tutakuwa tumeona maajabu hii Kenya.
Wanalalamika nini mapema? Mambo bado.
Mambo vipi guys? Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo na hope mko fiti. Is a very nice weekend. We are back with a brand new one kama kawaida. Thank you for those who are coming back. Thank you for our new visitors. Thank you for our new viewers. Thanks for those who are commenting, even those who are liking, sharing and even subscribing. We appreciate your support. For those who are new here, the most important thing unafaa kufanya ni kuturn on the notification bell ndio usikose our latest uploads. Thank you very much for always coming back. Sasa kesho is another day. We are dealing with a brand new one. Make sure unakaa hapa because we will bring you a brand new one tomorrow at exactly 6 p.m. Kawaida, drop your request hapo chini kwa comment section ndio tujue unataka vipi. Saa hii mambo ni mengi, clips ni mingi, content itakuja kibao kulingana na your request. Thank you very much. Nataka kuwakumbusha kitu moja. Ukitaka usikose our latest uploads, make sure una turn on the notification bell ndio tukiupload bell yako ina ring, unajua tume drop something new. Thank you for always being here. We welcome the new guys. Make sure you share the link, invite your friends, comment, then tutawa big up as we move on. Thank you very much. Let us meet tomorrow when we will be bringing a new one. I wish you a nice day. Goodbye.